Yani amewaandalia, amefanya mazoezi takriban nafikiri miezi 3 kwa ajili ya hii show.
Sahihi kabisa.
Umeona amekuwa booked kwenye show nyingi, lakini akasema no, mpaka afanye tukio lake kubwa. Kwa hiyo kwa leo naomba Watanzania tumwazime masikio, tumsapoti, na kama hakuna mtu asiyojua kama Aslay hapa ana kipaji. Kwa hiyo ni siku yake kiukweli.
Sahihi kabisa. Tukizungumzia nyimbo 100 kwa miaka kawaida ni karne hiyo.
Ni karne.
Sasa kwa Aslay miaka 10 kutoa ngoma 100 sio swala dogo, na wewe kuja kufanya performance ya hizo kazi. Ommy Dimpoz, kati ya kazi zako wewe mpaka sasa hivi ulipofika, tukimpa maua yake Aslay sio swala dogo, na wewe ngoma 100 zimefika kwa.
Si unaweza ukaenda tu pale ukazihesabu. Kwa hiyo nachoweza kusema, unajua kina Aslay walikuja na kasi. Kama unakumbuka Aslay tangia ile mdogo wakati anatolewa na Mkubwa Fella pale, baadaye akaja akatoka, akaja kuwa kwenye Yamoto Band, akaja akarudi akawa solo tena mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri hana cha kuprove.
Yeah.
Cha msingi leo ni burudani zaidi, kwamba ana ngoma zake 100 na usiku huu umeandaliwa, maandalizi haya yalianza muda mrefu sana. Nafikiri baada ya hapo labda ata drop sasa new album kwa ajili ya watu wasikize ngoma mpya zaidi. Kwa hiyo hicho ndo muhimu zaidi.
As Team Rockstar ameanza kufanya naye kazi sasa hivi, unajua Nyota Njema aonekane asubuhi, kazi tu, so hata mwaka anafanya performance. Umejipanga vipi zaidi kimkakati wa msanii kwamba tunatoka sasa Tanzania, we are going international, kwa sababu hizi ngoma 100 zote ni Tanzania na East Africa? What about international?
Kama unavyojua.